Kuku kava, kuku kava, kuku kava baisikeli, kuku kapanda baisikeli, kava, eh?
Baiskeli. Bata kavaa haikomo.
Wacha ujinga ati bata kuku ka do what? Kuku kapanda baisikeli, bata kavara hizo uzuri wako na ujua mimi upande juu shuke, wewe ni wangu hapa. Kuku kava. Mtu mwingine akaniambia eti ili tengeneza msichana mpaka aitane sauti ya Kikisii na Kikorea na Kivietnam. My God, thank you Rash for the cape. Rida, thank you for the cape. Ati nikaambue ili nitengeneze msichana mpaka aitane sauti za kondoo, za ng'ombe, za gbe, watoe zingine hata za Vietnam, za Botswana. Nikaambia nikunywa Kingfisher. Nikwambia nilikunywa Kingfisher mbili haraka. Kwanza alipo umekuja. Asante. Tukaingia room, nikacheka cheka. Nikamwambia ngojea kidogo, kuna mtu ananiita hapa nje. Ndio. Mpaka mahali kulikuwa nauzwa pombe. Nikanunua Kingfisher mbili. Kaka kaka kaka. Ya kwanza, ya pili, kaka kaka kaka. Alafu nikaenda sasa tukakaa kiongea ongea. Masaa ya kufanya hiyo kazi nilingorota. Nilikumbuka akinipiga piga asubuhi akiniambia naenda kazi. Nikamwambia unaenda kazi na bado hatujaanza. Akaniambia bye bye tafadhali. Mimi nakwambia kwa siku hiyo hata sio kuokoka ilisababisha niache pombe. Niliacha hiyo siku nikasema ikiwa pombe imenifanyia hasara ya namna nilipoteza 1500 na ya Kingfisher ilikuwa 500. Hiyo ni 2000 na alikuwa amekula kuku yangu. Kuku yangu alikula ya 500, hiyo ni 2500 na nilikuwa nimemlipia kapikipiki ka kukuja. Pikipiki ni 500. Nilingorota. Watu wasikudanye. Katika ujana wangu nilifanya mabaya. Katika utoto wangu nilifanya mabaya. Hakuna mtu alikuwa anavuta bangi kama mimi.
Kwani iko nini?
Oh my God. Mimi I was smoking gun. Nilikuwa na shida ya kifua. So kuwa navuta sigara, nilikuwa navuta sigara kubwa, bangi. Bangi. Mtu mwingine akaniambia eti ili tengeneza msichana mpaka aitane sauti ya Kikisii. Na unafikiri niko na furaha mimi? Mimi nimeanza kuhubiri hapa, mnaanza kuletea ushoga. Malaya wewe unaletea ushoga mimi. Mimi am called by my God. Na unaniambia pastor utaenda jehanamu. Kwani wewe ndio mwenye jehanamu?
Nimetoka kwa TikTok kwa sababu nimeona mashetani vile ziko hapo na sijui takataka za nani hawa.
Hiyo ndiyo furaha yangu.